Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahida la sharika lahu fi mulkihi wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa nabiyil muttaqin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa minal mujtahidina fi dini thumma fazu ba'd. Ayuha khulasul aqida mustami'una al-kiram, usallimukum bi tahiyati al-islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kama alivyosema Imam, siku nyingi tumepoteana katika msikiti wa Mtambani, lakini yote ni katika kheri, kwa sababu kila mmoja Mungu anampangia namna zake zitakazomfanya autumie muda hapa duniani. Sasa kila mmoja, wanasema watu wa lugha ya Kiswahili, biashara asubuhi, jioni mahesabu. Jioni ni wakati wetu wa kumaliza muda wa kuishi hapa. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, mtaulizwa siku ya kiyama juu ya neema mlizopewa. Kwa hivyo aliyepewa neema ya nguvu ataulizwa miguvu yake aliitumia vipi, alipigia watu kabari au aliitumiaje miguvu yake? Kwa hiyo taeleza baadaye. Kwa hiyo hilo ni moja katika matatizo, kwamba Mungu atatuuliza siku ya kiyama juu ya neema alizotupa. Maana yake hizi neema kila mmoja ana namna zake. Kuna wengine wamepewa mali, wengine wamepewa watoto, wengine wamepewa nguvu, wengine wamepewa elimu, lakini alimradi kwamba kila mmoja wetu aelewe kwa neema alionayo ataulizwa siku ya kiyama. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Kwa hivyo mimi kwa mfano, sisi wengine tumepewa neema ya kusema. Kwa hivyo uwezo wetu ni kubwatabwata kama hivi, basi tunapita mashariki na magharibi kusema sema. Ndugu zangu, pamoja na muda mrefu tumepoteana, kuna matukio mengi yametokea. Kumetokea tukio la ujio wa mashoga, na nadhani kuna makongamano yalifanyika hapa, japo wengine hatukuwepo. Pamejitokeza mambo mbalimbali. Kuna tukio la Popobawa limetokea, na nadhani sasa hivi limepotea potea kwa sababu halitajwi tena. Kuna matukio yametokea mengi hapa. Kuna gonjwa la homa ya bonde la ufa wanaita Rift Valley, na bado linatesa watu mpaka leo. Basi alimradi kila jambo linapojitokeza, mimi huwa ninasikitika kwamba Dar es Salaam hatuna tamaduni nzuri katika tamaduni za kidini. Kwa mfano, linapojitokeza jambo likatingisha jamii, kinachotakiwa wanachuoni wakae wawe na ijimaa, lakini hatuna sisi ijimaa ya wanachuoni. Yani hatuna kwamba wanachuoni wanakubaliana vipi kutoa tamko juu ya tatizo fulani. Kwa mfano leo mpaka hapa ninapoongea, ugonjwa wa homa ya bonde la ufa hakuna taarifa moja Waislamu wanaoipokea watafanya nini. Tatizo la Popobawa limepita mpaka hivi sasa, kila mmoja ukienda katika msikiti huu hutuba imamu anasema Popobawa yupo, ukienda msikiti mwingine Popobawa hakuna, utapeli tu. Basi Waislamu hawajui washike lipi. Hilo nalo ni katika matatizo ambayo tunayo. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo haya. Pawepo na kauli ya pamoja, wanachuoni wanasema nini juu ya tatizo lililopo, nini ufumbuzi wa tatizo hilo. Hili ni jambo la msingi sana. Mimi pamoja na yote yaliyopo, nalazimika nichague moja leo nilizungumze hapa, na mimi nataka nilizungumze haswa leo ni hili jambo, mambo mawili, jambo la ugonjwa wa bonde la ufa, lakini nitagusa kidogo tu kwa sababu kwamba homa au magonjwa yanatokana na wanyama hasa ng'ombe. Sisi Waislamu huwa hatushangai hilo, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishalizungumza siku nyingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi, alaikum bilabani albaqara fa inna labanaha shifaun wa samnuha dawaun wa lahamuha daun. Bwana Mtume anasema Juu yenu nyinyi kutumia maziwa ya ng'ombe, kwa sababu maziwa ya ng'ombe yana shifaa, yani yana ponyo, na samli ya ng'ombe ni dawa, na nyama ya ng'ombe magonjwa. Haya maneno ameyatamka mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa wepesi wa kitabu, tazama kitabu cha Imam Suyuti Ar-Rahmatu fi Tibi, anaelezea katika mlango wa vyakula, aliinukuu hadithi hiyo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo tahadhari ya nyama ya ng'ombe kwa Waislamu ni ya muda mrefu, kwamba tunafahamu ng'ombe ana magonjwa, lakini ugonjwa gani? Basi leo imekuja Rift Valley, tunaamini ni miongoni mwa yale magonjwa ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alishatutahadharisha katika ng'ombe. Kwa hivyo sasa tunafahamu ng'ombe ana maziwa ambayo ni shifaa, ana samli ambayo ni dawa. Nataka niwasaidie kidogo watu wa tiba, maanake watu wa tiba wanachanganya kati ya neno shifaa na neno dawa. Wanakwambia mtu maziwa dawa, asali dawa, kwa sababu kuna neno shifaa. Shifaa ni kitu kingine na dawa ni kitu kingine. Ndio maana hapa Mtume katika hadithi yake hii ametenganisha kwamba fa inna labanaha shifaun wa lahamuha wa samnuha dawaun, kwamba maziwa ya ng'ombe ni shifaa na samli ya ng'ombe dawa. Kwa hiyo dawa ni kitu kingine na shifaa ni kitu kingine. Asali sio dawa, asali sio dawa, na wala maziwa sio dawa. Maziwa ni shifaa, asali shifaa. Hata Qur'ani vile ndani ya Mwenyezi Mungu, ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema Qur'ani nayo ni shifaa, lakini watu wanachanganya kati ya shifaa na dawa. Hapa sitaki nichelewe, nitatoa definition fupi kidogo ili niendelee na makusudio ya maudhui kwamba nini shifaa, nini dawa. Dawa ni kitu kinachokwenda moja kwa moja katika tatizo, yani kinakwenda kutibu tatizo maalum, hiyo ndio inaitwa dawa. Lakini shifa maana yake ni msaada katika tiba. Mungu aliposema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahma, hajakusudia Qur'ani dawa, anakusudia Qur'ani ni shifa, yani maana yake ndiyo inayoweza kutoa msaada mkubwa katika tiba. Na ndio maana wataalamu wanasema mgonjwa kwanza msomee dua, msomee aya za Qur'ani, alafu kimpa dawa, dawa inafanya kazi kwa urahisi zaidi. Na hii nadhani hata Wajerumani wameprove. Nimeona katika gazeti moja wanazungumza madaktari bingwa duniani wa Jerumani, madaktari wa Kifaransa, wamesema hilo kwamba mgonjwa akiombewa dua tiba yake inakuwa nyepesi sana. Kwa hivyo Qur'ani ni shifa, maana yake ni kitu chenye msaada katika tiba. Na ndio maana hata asali huwezi mara chache kukuta sehemu ukaambiwa ugonjwa huu kula asali tu. Utaambiwa ugonjwa huu tumia dawa fulani na fulani, changanya na asali kula. Hiyo ndio maana yake shifa. Yani yenyewe ina msaada katika tiba ya namna yoyote ile unaweza kumtibu mgonjwa. Utaambiwa changanya majani fulani na dawa fulani na dawa fulani, changanya na asali. Kwa hivyo asali yenyewe kama asali pale si maana yake ni dawa, yenyewe ni shifaa, ina nguvu kuliko dawa, na ndio yenye nafasi ya kutoa msaada mkubwa katika dawa ili dawa iweze kufanya kazi katika mwili wako. Na hata maziwa ndio wataalamu watakwambia chukua hii dawa hii changanya kwenye maziwa kunywa. Kwa hiyo maziwa yenyewe kama maziwa sio dawa. Ukitoa taarifa ya dawa unaharibu. Taarifa yake ni shifaa. Ndio maana hadithi zote, aya inapotaja maziwa yatatajwa kuwa ni shifaa, Qur'ani itatajwa kuwa ni shifaa, na itakapotajwa asali itatajwa kuwa ni shifaa linnas, hahitaji kuwa ni dawa. Na ndio maana hii hadithi ya Mtume ikatenganisha kwamba maziwa ya ng'ombe ni shifaa na samli ya ng'ombe dawa na nyama yake ng'ombe ina magonjwa. Tosheka na maana hiyo. Watu uliza maswali, kwa nini basi Mtume asiharamishe kula ng'ombe kabisa tukajua moja? Haiwezekani kuharamisha kwa sababu ndani yake kuna vitu viwili vina faida kubwa. Kuna samli dawa, kuna maziwa shifaa. Kwa hiyo ugonjwa wa ng'ombe, yani hapa tunachojifunza, wale wapenzi wa kula nyama basi pia wawe wapenzi wa kunywa maziwa, na vile vile wawe wapenzi wa kutumia samli ya ng'ombe. Leo ni nani anatumia samli ya ng'ombe hapa? Ni bidhaa ishapotea katika fikira za watu kabisa. Afadhali maziwa ndio kidogo angalau watu hutumia tumia. Lakini hivi vitu viwili ilikuwa kama unakula nyama basi utumie na samli ya ng'ombe, utumie na maziwa ya ng'ombe. Niliwaambia madaktari katika maulidi iliyofanyika Mpwapwa, niliwaambia maanake ni maulidi ya wilaya ile, kwa hiyo wataalamu wengi wa wilaya walikuwepo pale. Nikawaambia endeleeni kufanya research, lakini mimi naamini Kwa utafiti wangu mimi kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maziwa ya ng'ombe yaliyoathirika na Rift Valley hayawezi kuwa na ugonjwa huo. Nyinyi mnatoa tahadhari tu kwa watu, jihadharini kunywa maziwa, lakini maziwa hayawezi, kwa sababu maziwa yenyewe ni shifaa. Walijenga hoja baadhi ya watu, unajua unaita kitu kipya, maziwa yatakosaje wakati ugonjwa upo kwenye ng'ombe? Kuna ugonjwa unaweza kuwa kwenye nyama, kuna ugonjwa unaweza kuwa kwenye damu, lakini usiwepo kwenye maziwa. Mfano ukimwi. Mwanamama aliathirika na ukimwi anaweza kupata mtoto na akamnyonyesha na mtoto asipate ukimwi, kwa sababu maziwa ya mwanamama aliathirika na ukimwi hayana virusi vya ukimwi. Yaani hicho ndio kitu ambacho Mungu mwenyewe amekiandaa, anavyojua yeye mwenyewe. Tazama vitu vya ajabu. Manii ya mwanamume aliathirika na ukimwi hayana virusi vya ukimwi. Na ndio maana inawezekana baba na ukimwi, mama na ukimwi, wakaingiliana na akapatikana mtoto aliyekuwa salama, hana virusi vya ukimwi. Swala la Habibi Muhammad. Huyo ndio Mwenyezi Mungu swani'u kullu masnu'i. Yeye ndio fundi bwana anayejua kutengeneza. Kwa hivyo katika maziwa ya ng'ombe kuna shifaa. Hii ugonjwa wa Rift Valley utabaki kwenye nyama na damu tu, lakini kwenye maziwa, kwenye samli, ugonjwa huu hauwezi kutia mguu huko, kwa sababu huko nako kuna vitu vyake Mungu ameviandaa ambavyo vipo separate identity. Lakini tutosheke na maana Rift Valley, wala tusipoteze muda mwingi. Cha msingi kwamba mnapotumia hizo nyama jitahidini sana kuzipika zinavyotakiwa. Wao wamesema ukizipika sana kwa nyuzi joto si kiwango mia ngapi sijui, wanajua kitaalamu. Lakini tunachojifunza sisi maana yake ile nyama ibadilishwe katika mazingira. Ndio maana unatakiwa nyama ukishapika basi angalau isikose vitu kama vitunguu saumu kwa wingi, vitu kama tangawizi, ili iweze kuwaua vijidudu vilivyomo na ifanye nyama kuwa laini. Na ndio maana nyama ikitoa viungo hivyo ikichomwa muda mfupi ishaiva. Waulizeni wachoma mishikaki wanajua. Nyama unaweza kukuta laini kwenye moto inakaa kidogo tu, kwa sababu tayari ilishawiva kupitia vitunguu saumu, kupitia tangawizi. Ina maana ile nyama imeshahama katika asili. Na hapo ndio tunaweza tukala hizo nyama na magonjwa kama haya yasitusumbue. Ndugu zangu, hili nimeligusa kidogo kwa sababu ni moja katika mambo yapo. Nilikuwa nataka niguse jambo la pili hili la popobawa, kwa sababu bahati nzuri wakati tulikuwa Singida kama sikosei, mimi nilikuwa narudi hapa, lakini narudi nakaa siku 5 6 10 naondoka, narudi. Nimesafiri sana kipindi hiki kwa kweli. Mwenyezi Mungu ajalie safari yangu iwe ya kheri. Lakini tuliporudi hapa ndo tukakuta ile popobawa kisawa sawa. Ndugu zetu kina Ustadhi Makwangu walifanya mhadhara kule Mkuranga. Tulikwenda siku moja, kulikuwa kuna vichekesho. Waislamu na thubutu kuambieni, tumekuta kweli kabisa watu kule walipandikiziwa dogma kwamba ukichukua mafuta ya nguruwe ukijipakaa popobawa hakusogelei. Sasa hebu jiulize, ikiwa mafuta ya nguruwe ukipakaa popobawa hakusogelei, maana yake hata baadhi ya Waislamu walikuwa na vichupa vyao vidogo vidogo vya mafuta ya nguruwe. Tena waliambiwa wapake usoni na matakoni. Kwa hiyo ikifika wakati wa kulala unachukua yale mafuta unajipakaza usoni kidogo, na mengine unajipakaza sehemu za kukalia. Yaani maana yake ni kwamba popobawa akija lazima atakufesi usoni kwanza, alafu ndo anageukia mazingira fulani. Kwa hiyo ukijipakaza mafuta ya nguruwe maeneo hayo, popobawa hakusogelei. Waislamu tumekuta watu wanapakaa mafuta ya nguruwe Mkuranga. Tena mimi mtu mmoja ananikabili ananiambia, ustadhi, sio siri, kweli tunafanya, manake hatuna ufumbuzi. Tukalazimishwa, mimi nikalazimika, nikawaambia nitawaandikieni dua. Dua hii itakuwa ni dua ya kulala, itakuwa ni kinga kwa kila aina ya jini, shetani, huyo popobawa, awe mchawi, ili angalau, yani hapo lengo lilikuwa kuwanusuru Waislamu waweze kurudi katika Uislamu, kurudi katika Qur'ani, wajiepushe na balaa la kupakaa mafuta ya nguruwe. Wallahi niliandika hizo karatasi. Niliandika, na kuna baadhi ya misikitini nadhani kuna watu wanazo, na hapa vile vile kuna bwana anazo, baadaye inshallah atawagawieni. Lakini nataka nitoe historia kidogo juu ya majini na mashetani. Hii ni elimu ambayo wanachuoni wetu leo hii hawatufundishi katika madarisi zetu. Ni mara chache kukuta katika darasa inatolewa elimu ya majini na mashaitani, ni mara chache mno. Mara nyingi hutolewa fani mbalimbali zinasomeshwa, lakini Waislamu wengi elimu ya majini imetafsiriwa kuwa ni katika elimu za uchawi. Kwa hivyo watu hawana habari nazo. Najaribu kutoa mifano michache kwamba elimu hizi kuzikosa kwetu kujua mashaitani ni viumbe wa namna gani, Ndiyo tabu ambayo leo inatukuta wanadamu duniani, kwa sababu shetani anamjua vizuri mwanadamu. Hapa nikitaja jini ndio shetani, shetani ndio jini, yani nakusudia mashetani wa kijini, kwa sababu shetani ni sifa, jini ndio asili ya maumbile yake. Tumeelewana vizuri? Sasa kuna majini ambao hakupata sifa ya kuitwa mashetani, lakini nitakuja kueleza baadaye katika maelezo yangu. Kwa hivyo kuna mashetani wa kijini ambao hao wanamjua vizuri mwanadamu hapa duniani. Kabla Mwenyezi Mungu hajatuumba, hajatuleta sisi binadamu duniani, hajatuumba kabisa, palikuwa panatawaliwa na majini hapa. Majini yaliishi sana duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba viumbe wa aina tatu. Kaumba viumbe ambao amewapa akili tu, hakuwapa matamanio. Hao wana akili tu, hawatamani cha mtu wala hawafanyi madhambi, na wenyewe ni malaika tu. Mwenyewe anawasifu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu katika sura Al-A'raf, katika Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu kwamba la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kwamba hao malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu, wanayafanya yale tu ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Malaika maana yake wana akili tu, hawana matamanio, ndio maana hawafanyi madhambi. Mungu akaumba viumbe ambao amewapa matamanio tu, hakuwapa akili. Hao ndiyo jamii ya wadudu, ndege, wanyama, samaki, popo, sisimizi, wadudu na wanyama na ndege kwa jumla unaowajua wewe na usiowajua. Hao wote wamepewa matamanio tu, hawakupewa akili. Na ndio maana wakifanya jema bahati mbaya tu. Wao siku zote hufanya mabaya tu. Katamani kumla mwenzie kamla, katamani kumpanda mamake kampanda, katamani anachotamani anakifanya, kwa sababu wao hawakupewa akili, wamepewa matamanio. Hao ni viumbe wote waliobakia. Kisha Mungu ameumba viumbe wa aina mbili. Hao amewapa akili, amewapa na matamanio. Na hao ndio binadamu na majini tu. Kiumbe aliyepewa akili na matamanio ni binadamu na jini tu. Hapo ndio nataka sasa nianze darasa yangu, kwa sababu watu wengi wanajua majini kama mbuzi au kama kuku au kama wanyama wengine tu. Si kweli. Majini ni viumbe wana akili kama zako, na huenda wewe na wao mmezidiana, ima wewe umemzidi au yeye kakuzidi maarifa. Majini ni viumbe ambao wana akili, wana matamanio, na ndio maana hata sheria imeletwa kwa ajili ya majini na binadamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuumba majini na wanadamu, sababu kubwa ni kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibada ni ya majini na binadamu, kwa sababu hawa ndio viumbe waliopewa akili wakapewa na matamanio, na ndio walioletewa sheria hawa. Na hata moto na pepo ni kwa ajili ya viumbe hawa wawili tu, majini na binadamu. Allah anasema katika surat Al-A'raf kule, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanu la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu. Mwenyezi Mungu anasema tutawatia wengi katika moto wa Jahannam miongoni mwa wanadamu na majini, kwa sababu ya sifa zao hizo. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo lakini hawazingatii kwa nyoyo hizo walizopewa. Wala hum ayunun la yubsiruna biha, wanayo macho lakini hawaoni kwa macho hayo. Wala hum adhanu la yasmauna biha, wanayo masikio lakini hawasikii. Allah anasema ulaika kalanami, hao ni sawasawa na wanyama tu, kama vile wanyama ambao wamepewa matamanio hawajapewa akili. Mungu anasema bal hum adhallu, tena zaidi wamepotea kuliko wanyama. Lakini katika sheria ni binadamu na majini ndio wanaolengwa. Mungu alipowaleta majini duniani kabla ya binadamu hatujazaliwa, hatujakuwepo, hatujaumbwa, majini yaliishi kama unavyoishi wewe na mimi. Majini yakamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majini yalipomkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akayasambaratisha duniani, akayaletea tsunami ya namna yake. Majini yalipigwa hapa kimbunga, majini wengi wakafa. Walibakia majini waliosalimika kukimbilia maeneo matatu. Kuna kundi la majini moja likakimbilia kwenye miti mikubwa msituni, na ndo kanuni mpaka leo, kila kwenye miti mikubwa mashetani hapo hujenga. Tumezoea watu wa Dar es Salaam kusema mibuyu tu, kila shetani ana mbuyu wake, lakini kusudio ni kila mti mkubwa. Hata ukienda polini ukikuta kuna mti mkubwa, mgude, sijui mti gani, basi hapo lazima itakuwepo makao ya shetani.
Kuna majini yalikimbilia katika milima, yani katika mapango ya mawe huko. Kuna majini yakaenda kukimbilia huko, ndio yaliosalimika hayo. Na kuna majini yalikwenda chini ya bahari, yakaishi huko, yakaenda kujificha huko, yakajichimbia huko. Majini hayo nayo yakaishi kinamna zao huko baharini. Pale waliposambaratika katika ile miji ya kawaida, malaika wakamwokota mtoto mmoja wa kijini, wakaenda kuishi naye maeneo ambayo Mungu amewaandaa malaika, wakaishi hapo. Malaika waliishi na yule mtoto wa kijini mpaka yule mtoto wa kijini amekuwa na akawa yeye amechukua tabia za kimalaika. Hata amri ikija kwa ajili ya malaika, na yeye pia anatekeleza. Maana yake na yeye ni mmoja katika malaika kama vile anavyojihisi, lakini wakati huo yeye ana asili ya kijini, ni jini tosha kazi, lakini amechanganyika na malaika akabeba tabia za kimalaika. Kwa hivyo naye akawa mcha Mungu sana, akafanya sana ibada, akawa ni mtu wa kheri kweli kweli. Lakini baada ya yote hayo, Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam, lile dongo lililala chini miaka mingi sana kabla Mungu hajapulizia roho. Lile dongo la baba yetu Adamu lililazwa chini, Mungu hajalipulizia roho, karne nyingi lilikuwa limelala pale. Kilichotokea kwamba yule mtoto wa kijini sasa akawa anachezea ule mwili wa baba yetu Adamu, yani anacheza kombolela mle ndani kama vile watoto wanavyocheza cheza katika majumba yasiyokwisha yale. Akawa anaingilia puani, anatokea sikioni, anatokea mdomoni, anaingia tumboni, anacheza, anatokea sehemu za haja kubwa na ndogo. Yani maana yake yule mtoto wa kijini anacheza katika ule mwili wa baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam. Akauzoea sana baada alipochezea sana. Yani mfano wake nyumba isiyotiwa milango na madirisha, watoto wadogo hucheza cheza sana mambo kujificha, kombolela. Na mtoto wa kijini naye alikuwa anacheza kwenye mwili wa baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam. Nini kimetokea baada ya hapo? Mungu alipopulizia roho mwili wa baba yetu Adam, yule mtoto wa kijini ambaye kishakuwa wakati huo, yeye ilipokuja amri ya kumsujudia Adamu asujudiwe, malaika wakasujudu, Ibilisi aligoma. Ndio huyu sasa mtoto wa kijini. Na Mwenyezi Mungu alipomuuliza, wama manaka idh amartuka an tasjuda liman khalaqtu biyadayya, ni nini kimekuzuia? Nini kimekuzuia? Idh amartuka, pale nilipokuamrisha, an tasjuda liman khalaqtu biyadayya, kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu. Qala, akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyo, kwa sababu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tini, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Hapa kuna maneno mengi kasema, yani maana yake kuna maneno mengi akashfa. Hili dongo tu halina mpango wote, dongo nimelifanyia hivi na hivi. Ina maana kuna maneno mengi ameyasema, ila Mwenyezi Mungu ameyachukua yale maneno muhimu tu kutueleza sisi, lakini alobaki akayaachilia mbali. Baada ya hapa ndipo Mwenyezi Mungu akamlani, akamfukuza katika rehema zake. Yule Ibilisi alimwambia Mungu maneno yafuatayo. Alimwambia, araaita hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Akamwambia, huyu uliyempa ubora na takrima kuliko mimi, lau mimi ukiniacha mpaka siku ya kiyama nitampoteza huyu Adamu, yeye na kizazi chake chote, isipokuwa wachache watakaosalimika. Yani maana yake wengi nitawapoteza poteza tu mimi. Mungu alimkubalia maombi yake ya kumwacha mpaka siku ya kiyama. Na hapa ndo kuna kila mufasirina wanasema huyu Ibilisi tu yeye tu amepata fursa ya kutokufa mpaka siku ya mwisho ndo atakufa. Yani Mungu atamwacha mpaka siku ya kiyama. Aya zote Mungu azamkubalia, ayemwambia wewe ni mwenye kuacha mpaka siku maalum. Lakini majini wengine wanakufa kama kawaida, ijapokuwa wanaishi muda mrefu. Baada ya maneno haya, Ibilisi alianza kumpotesha baba yetu Adamu, alianza kumpoteza baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam. Na Adamu kama mashuhuri, mkasa huu ni mashuhuri, sitaki nichelewe sana maana maudhui ni ndefu hii. Adamu tunafahamu alidanganywa na Ibilisi peponi, lakini baada ya yote akaleta duniani, akapewa amri apate kuendelea kuishi. Ibilisi alichukua wafuasi katika miji yake mitatu ile niliyoitaja awali. Alipata wafuasi baharini, alipata wafuasi katika miti mikubwa, alipata wafuasi katika mapango ya mawe. Kwa Ibilisi wale wafuasi wake akaanza kuwapanga safu ili kwa ajili ya binadamu, bega kwa bega, mguu kwa mguu.
Nini kikatokea hapa? Kuna historia ndefu kidogo, kwamba ikawa kila zama majini wale mashetani wa kijini wale wanakuja kufanya maasia, kumletea binadamu tabia mbaya mbaya, tabia za kumwasi Mwenyezi Mungu. Wakati wa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam ndio wakaleta ibada ya kuabudu masanamu, mambo ya shirki haya imekuja baada ya Nabii Nuhu. Nabii Nuhu alipoondoka tu, wafuasi wake walikuja kuletewa na mashetani ibada ya masanamu, kuabudu katika makaburi. Ibada hizo zikawa zimeasisiwa baada ya kuondoka Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, na yote ni katika mipango ya mashetani kupotosha binadamu. Hali hiyo iliendelea, hatimaye ikaja mpaka wakati wa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Hapo Nabii Suleimani naye wakati wake majini haya mashetani wa kijini wakaja kuwafundisha binadamu uchawi, yani kuwafundisha uchawi binadamu ili mradi tu binadamu apate kumwasi Mwenyezi Mungu. Mashetani wako mbioni, wana mikakati kuhakikisha binadamu atakwenda motoni. Ibada ya kuabudu mambo ya kushiriki uchawi yakaja wakati wa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Na nadhani katika Qur'ani ni mashuhuda, Allah anasema kule, ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, Kwamba wanasema kwamba Suleimani amekufuru, Mungu anamtakasa nabii wake, anasema Suleimani hajakufuru, lakini mashetani ndio yamekufuru kwa sababu yanafundisha watu uchawi. Kwa hiyo uchawi umefundishwa zama za Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Majini yalikwenda na tabia hiyo. Kuna wakati majini yalikuwa yanakwenda mbinguni. Kule mbinguni kuna sehemu panaitwa maqaida lisami'i. Hapo majini yalikuwa yanakwenda yanakaa hapo, yanasikiliza habari ambazo Mungu anapowatuma kazi malaika wake. Majini wanasikia zile habari, kisha wanakuja duniani kuwaletea habari binadamu mapema, na zingine za uongo wanawajazia. Binadamu wana kanuni. Ikiwa leo amekuja mtu anakwambia, bwana, kesho patatokea ajali hapa na watu 10 watakufa, na kweli imetokea ajali, watu 10 wakafa. Binadamu unaathirika kisaikolojia kwamba huyu bwana kajuaje huyu, bila shaka ana jambo. Kesho akija tena aikwambia, wewe una habari fulani, unamuona anacheza cheza yule, siku zake zimebakia 4 tu, ya 3, ya 4 anakufa yule. Na kweli ikatokea kafa kweli. Mimi nadhani anazidi kukuumiza kiimani. Siku moja akikuletea la uongo, bwana wewe umebakisha siku 7 tu utakufa, ili upone lete shilingi 500,000. Mimi nadhani utaenda kukopa, hata kibanda chako cha ulisi utaenda kuuza. Maana huyo jamaa mkweli tu huyu. Huyu akisema kweli. Sasa huyu akisema mimi nitakufa, ila hapa nitakufa kweli. Na kweli. Kwa hiyo binadamu walianza kudanganywa na mashetani baada ya mashetani kuwa yanakuja kuwaletea habari, kesho kitatokea hiki, kesho kitatokea hiki, na kinatokea kweli. Walikuwa wanapata wapi habari? Majini yalikuwa yanakwenda mbinguni, katika mbingu ya dunia. Hapo kuna sehemu panaitwa maqaida lisami'i. Hiyo hali ilikwenda hiyo mpaka Mwenyezi Mungu sasa amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa Mtume anataka kuletewa wahai sasa. Zimebakia siku chache tu wahai ushuke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume anataka kuletewa wahai, Mungu akaona hawa majini nikiwaacha hawa wakianza kusikia Qur'ani huku inasomwa, kuna uwezekano wakapeleka wao mtume wao kabla Muhammad sijamfikishia habari hizi. Mungu akaziba pale maqaida lisami'i. Akaziba kwa nini? Ndio chanzo cha kuwekwa nyota zenye kung'aa. Huko nyuma zilikuwepo hazipo nyota zenye kung'aa kama mnavyoona vile. Na ndio chanzo cha kupetembea vimondo vile. Zile nyota mnaona zinatembea mara kwa mara. Ule utembeaji wa nyota umeanza kipindi hicho kwa lengo la kuwafukuza mashetani na majini wa kishetani ili wasipate kwenda maqaida lisami'i. Maneno haya Allah anathibitisha katika Qur'ani katika suratul Jinni. Majini yanasema ndani katika suratul Jinni, kwa sababu walikuwa wakishaenda kule wanakuja kumletea habari mfalme wao ambaye ndio Ibilisi, baba mwenyewe alolaniwa mwenyewe, yule ndio mfalme wa majini, mashetani wa kijini. Wanamletea habari yule, anawaambia sasa nendeni mkatangaza hivi, nendeni mkaseme hivi. Walipokuja kwenda kule, walipoona kumezibwa, wakarudi kuja kumshtakia. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lisami'i faman yastami' alana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharru urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Majini anamwambia Ibilisi, wa anna lamasna samaa, tulipokwenda kuigusa ile mbingu, Fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tukaikuta mbingu ina walinzi wakali na wenye nguvu na nyota zenye kung'aa zinatuandama. Majini anasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lisami'i, hakika sisi tulikuwa tunaishi huko mbinguni, kuna sehemu panaitwa maqaida lisami, tulikuwa tunakaa hapo kwa ajili ya kupata habari, tunakozi, tunakula chabo hapo maqaida lisami. Wanasema lakini faman yastami lana, anayethubutu kwenda sasa hivi, yajidi lahu shihaban rasada, anapambana na miale ya moto inamfukuza. Ibilisi alivyoshtakiwa na majini juu ya jambo hilo, yeye ndo akasema wa anna la nadiri asharru urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Akasema wa anna la nadiri, hakika hapo kuna jambo hatujui, lakini kuna mawili. Asharru urida biman fil ardi, inawezekana Mwenyezi Mungu anataka kuwaletea shari watu wa duniani, am arada bihim rabbuhum rashada, au Mwenyezi Mungu anataka kuwaletea muongozo watu wake duniani. Ndio maana amezuia. Ibilisi kwa sababu ni msomi na ameishi na malaika muda mrefu, yeye kati ya mambo kwenye akili akajua sio bure, hapa kuna jambo tu, na jambo lenyewe inawezekana Mungu anataka kuwapelekea shari duniani, ndio maana amezuia ili tusiende kuwapa habari mapema. Au arada rabbuhum, au arada bihim rabbuhum rashada, au inawezekana Mungu anataka kuwapelekea mwongozo watu wake wa dunia. Baada ya maneno haya, Ibilisi akatuma kundi la majini, wafuasi wake akawatuma duniani watembee mashariki na magharibi mwa dunia, wakachunguze kuna jambo gani duniani. Bila shaka kuna jambo tu. Basi majini yalitembea bwana, yaliyokwenda Rufiji yamefika huko kuangalia mabonde ya mpunga tu, hakuona kitu. Kuna wengine sasa wamekwenda wapi? Mashariki na magharibi mwa dunia, wanasaka duniani kuna nini? Kwa nini Mungu amezuia kule watu wasiende, majini yasiende mbinguni? Kuna jambo tu. Basi kila jini makundi yakaenda sehemu mbalimbali. Ndio kuna kundi moja likatokea katika mji wa Maka majira baada salatu subhi. Majini hayo yakamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallama anasoma Qur'an. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Ahqaf kule, wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya walau ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaba unzila min ba'di Musa musaddiqa lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana stajibu da'i Allah wa aminu bihi. Majini yakawa yananadi. Mungu anasema wa idh sarafna ilaika nafara min aljin, tulipolifunua juu yako Muhammadi kundi katika majini, yastami'una alquran, kundi ambalo limekuja likawa linasikiliza Qur'ani. Falamma hadharuhu, wale majini walipohudhuria pale ambapo mtume anasoma Qur'ani, wakaambiana qalu ansitu, jamani nyamazeni tusikilize kwanza, kuna habari gani? Nyamazeni. Yani wale majini unajua mkienda kama vile kundi mnakuwa na makelele miguu ile kwa kwa. Sasa yule jini kiongozi anawaambia katika ule msafara, falamma hadharuhu, walipohudhuria pale kwenye kikao cha mtume anasoma Qur'ani, qalu ansitu, wakaambiana jamani nyamazeni tusikilize. Falamma qudiya, Qur'ani ilipokwisha kusomwa, walau ila qaumihim mundhirin, wale wakarejea katika makundi ya majini wenzao kwenda kuwapa habari. Kule ikawa kila kundi linaita taarifa zake. Bwana, sisi tumetoka Rufiji huko hatukuona chochote, tumeona kambale wengi tu na mashamba ya mpunga yamejaa na mafuriko, hatujaona chochote sisi. Bwana, sisi tumetoka kwa Pogolo huko tumeona kambale tu. Sisi tumetoka sijui wapi huko kwa Nyamwezi tumeona asali tu, hatukuona chochote. Kundi moja lilipofika pale ndio likanadi likatangaza lile kundi. Wakawaambia wenzao, qalu ya qaumana, wakaambiana enyi majini wenzetu, inna sami'na kitaba, hakika sisi wenzenu huko tulikotoka tumesikia kitabu bwana, unzila min ba'di Musa, kitabu ambacho Kimeteremka baada ya kile kitabu cha Musa cha Taurati. Musaddiqa, kinachosadikisha habari za Mwenyezi Mungu, kinachosadikisha mambo yaliyomo ndani ya Taurati. Lima baina yadaihi, kinasadikisha yaliyomo ndani ya Taurati. Yahdi ila alhaqi, kinaongoza hicho kitabu katika haki. Wa ila tariqi mustaqim, na kinaongoza katika njia iliyonyooka. Yani maana yake wale majini waliokwenda kwa mtume kuona mtume anasoma Qur'ani, moja kwa moja yaliamini Qur'ani pale pale, haikuchelewa. Walipoenda kwa wenzao wakatoa habari zile, Ibilisi mfalme wao akaona hapa nishapoteza kundi. Yani maana yake ili kundi lina sio langu, lishasilimu hili. Na wale walikuwa na msimamo, baada ya kusilimu wakawalingania, kisha wakarudi katika miji yao kwenda kuwalingania majini wenzao, kwenda kuwapa habari za Qur'ani huko. Huko huko kuna mambo mengi yameendelea, Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe zaidi, lakini pia muda wetu hautoshi kueleza yaliyoendelea katika mazingira hayo ya majini. Ibilisi akabaki na makundi yake yaliyomkubali yale makundi ambayo yalipotea njia yakaenda ovyo ovyo tu, ambayo ni mengi. Hapo akaanza kupanga safu sasa, maadamu Qur'ani imemshinda. Na hicho tu ndicho ambacho leo sisi tumewazidi majini, tumewazidi kwa sababu ya maarifa ya Qur'ani tu. Kichwa cha mtu asiyesoma Qur'ani hana hata chembe anachoweza kumzidi jini, kwa sababu jini ana akili kama zako. Huna tabia duniani, ila jini yupo mwenye tabia kama hiyo. Tena wao ni wengi zaidi wenye tabia kama hizo. Leo mtu anashangaa popobawa, unashangaa popobawa maana yake nini? Kwani duniani hamna binadamu mabasha? Sasa kama wapo mabasha unabisha nini eti hamna popobawa? Maana yake nini? Unataka kufuata wewe? Uweze kubisha, maana yake kuna kitu hata kama ni cha uongo, lakini unapima katika mizani ya kisheria na taratibu za kielimu, hili jambo linawezekana au haliwezekani. Kwa majini hilo linawezekana, kwa sababu majini wenyewe wanakiri kwamba wapo kwenye tabaka mbalimbali. Majini wanasema wa anna minna salihun wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Hakika katika sisi majini kuna majini waliokuwa wema na kuna majini waliokuwa kinyume chake, yani wabaya. Tupo kwenye tabaka mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe duniani kuna binadamu wanapiga watu kabali za mbao, katika majini kuna mabingwa kupiga kabali kweli kweli. Kama wewe basha, katika majini kuna mabasha wanabiashara na majini wenyewe mpaka na binadamu wanawabashia. Yani wao ni zaidi manake. Wewe kuwa basha utakapokuwa uweze kumbashia binadamu jini utaweza? Lakini wao wanaweza. Unashangaa nini kuhusu popobawa? Haya ni mambo mepesi. Majini wapo wezi, majini waongo, tena ndio wana sifa za uongo kupita kiwango. Ndio leo unakuta mtu anaenda kwa mtu mganga anayepandisha malowani kichwani, anamwambia yeye basi, yule anakuwa shangazi yako, mjomba wako. Uongo mtupu. Kwa sababu katika viumbe waongo majini wanaongoza katika uongo. Na ukitaka kuamini wafuate wasomiaji watu rukia, utaona watakwambia habari hii ninayokuambia mimi. Anakuambia naondoka mimi naga, haya kweli. Kumbe kaka mule mule. Na unajua jini katika mwili wa binadamu anakaa maeneo gani? Kwa kuwa nimeamua leo niwapeni faida, acha niwapeni faida moja kwa moja. Sihitaji mpaka watu mje ofisini mtoe shilingi 5,000 5,000 kumuona shekhe. Jini katika binadamu, kwa kuwa ule mwili wa binadamu anaujua sana, ana maeneo jini huwa anakaa katika mwili wa binadamu. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, shetani hupita katika mishipa ya damu. Humu hupita. Naomba ieleweke vizuri, maana haya maneno ya Mtume watu kuelewa wakati mwingine inakuwa tabu. Sio anakaa, anapita kwenye mishipa ya damu. Humu anapita, sio anakaa. Lakini kuna maeneo huwa anakaa. Kwa wanaume hukaa katika makende. Ufika wakati kuna kitu kimevimba tu, unajua ngili ya kawaida, kumbe bwana mkubwa akajenga kibanda, chumba na varanda. Jini anakaa katika nyonga ya kiuno cha mwanamume. Jini anakaa katika utumbo. Kuna maeneo huwa anakaa, yani jini ana maeneo anajenga kabisa nyumba kabisa ndani ya mwili wako. Na ni kiumbe mmoja wa ajabu sana. Maanake kiumbe ambaye unaweza kumuona kwa bahati mbaya kwa macho, wewe ukazimia kwa sababu anatisha. Katika viumbe duniani wanatisha, hakuna kama jini. Ndio maana Mungu akafanya tusiwaone kwa macho yetu ya kawaida. Anatisha. Ukimwona jini wewe mawili, ima ufe au uwe chizi au angalau kwa uchache ndio Mungu kakunusuru utajalishia. Maana yake anatisha.
Ni kiumbe wa aina yake huyo. Na anaweza, ukiona mtu binadamu anapandisha mshetani kichwani ile hey, anapiga makelele, jini kuna sehemu katika mwili wa binadamu kichwani kuna sehemu panaitwa lubu. Lubu hiyo ni wanasema kama vile katika viwanda tunasema ni control room, yani chumba maalum cha mitambo. Binadamu ujanja wake wote unaiona upo katika lubu. Yani hiyo lubu ni kilele cha mishipa ya fahamu ya binadamu. Mishipa ya fahamu yote hapo ndo junction yake, ndio inakotokea hapo. Ni kitu kimoja kipo katika ubongo. Wafasiri lubu wanaongea wanasema ni ubongo, wengine wanasema akili, kwa sababu lubu imetajwa kwenye Qur'ani. Wama yadhakaru illa ulul albabi. Albabi ni jamu ya lubu. Lubu hapo ni kijieneo ambacho cha hatari kweli kweli. Ndio maana Mungu ameweka fuvu ili gumugumu ili ni kwa ajili ya kupalinda hapo, usipachezee. Ukipotea step tu mtu akakubonyeza konzi tu hapo mawili chizi, au unapata ugonjwa angalau kusinzia sinzia, yani ili mradi lazima kasoro itapatikana. Kitu muhimu ni hiyo lubu. Ndio maana mtu anakuambia bwana, wazungu bwana hawabebi mzigo kichwani bwana. Maki mzungu yuko tayari abebe kilo 200 ya kimgongoni, sio kichwani. Lakini wewe mwenzangu mimi usijua wewe, gunia la nazi lipo kichwani. Unauza madafu kutoka Kinyerezi mpaka Kariakoo kichwani. Na kichwa hicho hicho ndo silaha. Unaambia mtu nitakupiga ndoo mimi, unajikunja damu. Wewe ungejua kama hapo kichwani kuna kitu muhimu hapo, wallahi usingepotezea. Hapo kichwani ungejua, maana hiyo lubu hiyo, hata madaktari wamefanya mtu operation ya ubongo wanakuwa makini kweli hapo. Yaani eneo hilo ndio zile fuse muhimu zote ziko hapo. Hata kama kidole mguuni unakunja unakunjua, maana yake control yake ipo kwenye lubu. Hapo kwenye lubu kuna habari hapo. Na hapo kikorofisha hapo ndio unaweza mwili mbu anakung'ata mgongoni, unapiga mguuni. Maana hujui anapoteza contact. Sasa jini akitaka upande kichwani uvibrate, yeye anakuja, yeye anakaa pale au anakamata ile mishipa mkononi mwake. Maana yake ana control, wewe unakuwa kama remote tu. Ndio unakuta mtu anaongea maneno ya jini, anaongea jini kupitia mdomo wako, anapiga jini ngumi ya ukuta kupitia mwili wako, anatembea jini kutumia miguu yako, yani anaona jini kupitia macho yako. Wewe mwenyewe kama umekufa tu mpaka jini aondoke, unauliza mganga, "Hey, kasemaje?" Yani mwenyewe ulikuwa hujui. Kwa nini? Kwa sababu anakamata control room, anakamata chumba hicho kinachoitwa lubu. Na hapo ndio kwenye kazi kubwa kidogo hapo. Kuna wengine kwenye lubu kuna ulinzi mkali kidogo. Lubu mnasa wanaume mara nyingi hapandi hapo, atakusumbua lakini hapo haji. Lakini ndo kuna mtu mwingine anapigwa kisomo yule mpaka lazima aje hapo na apate kusema. Maana kama hajafika hapo hawezi kutamka maneno jini katika mwili wa binadamu. Huyo ndiye jini. Lakini hapa kuna darasa lingine pana kidogo. Jini pamoja na kwamba ni kiumbe anayetisha, Mungu amemfanya anaweza kubadilika maumbile tofauti kuanzia matatu mpaka manne. Jini anaweza kubadilika umbile la nyoka, na hii kuna uthibitisho wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya yule sahaba aliyekufa. Kuna sahaba mmoja alimuona nyoka, yeye akamuua tu. Alipomuua, baada ya muda si mrefu na yeye akafa. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna bwana mmoja kaua nyoka, lakini muda si mrefu na yeye kafa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule akuwa nyoka alikuwa ni jini anapita safari zake tu, yeye kamuua, majini wenzie wamechukia naye wakaja kumuua. Na ndio maana unatakiwa ukimuona nyoka nyumbani kwako ghafla usikimbilie kuua tu, ngoja kidogo apite japo masaa matatu. Maana kijini ujanja wake wote hawezi kukaa kwenye umbile ambalo si lake zaidi ya masaa matatu, hawezi. Ujanja wake wote jini atajibadilisha umbile hata la kibinadamu, lakini baada ya muda tu anarudi kule kule katika umbile lake na kirudi katika umbile lake la kijini lazima apotee, usimuone, maana ukimuona hatari. Jini anatisha. Wewe ushaona kiumbe udenda kidondosha moto? Ni kiumbe wa ajabu ajabu kidogo, Mungu amemuumba hivyo. Sasa majini yanasumbua sana binadamu, kama ni mkakati miongoni mwa mikakati yao. Kuna kauli ya Mtume anasema kila binadamu ana shetani wake, na shetani wangu mimi amesilimu. Watu wanajenga hoja sana juu ya kauli hii ya Mtume. Shetani wako namna gani? Sio yule anayekaa kichwani, wala sio yule anayekuja kutia msukosuko mwilini. Huyo kazi yake ni kukushawishi wewe mpaka uende motoni katika madhambi. Huyo ana kazi yake nyingine kabisa. Lakini kuna hao wanaamua kuja kumtesa binadamu, hao ambao wanaenea duniani kupitia mafalaki mbalimbali haya.
Miongoni mwa sababu zinaeneza majini duniani ni wapiga falaki, kwa sababu falaki yoyote ina khadimu. Khadimu maana yake ni mtumishi ambaye ni jini. Najua wataalamu mnanielewa hapo. Maana ukiandika talasimu yako lazima ibughulishe ile bilabani zuhra, na inaandikwa kabisa mule. Taktubu hadhihi talasimu thumma tabkhulu bilabani zuhra taqulu tawakkali tawakkali ya khudami hadhihi talasimu, au sio? Yani maana yake unamtuma yule jini, unaefukisha ile karatasi yako uliandika andika, unaambia tawakali we khudami wa hii talasimu, hebu nenda tawakali yake, maana yake unamtuma. Hatimaye ndio unakuta leo mabalaa yanatawala duniani. Maana yake yale majini yanakuwa wengi duniani, wanaathiri kina mama, watoto, kizazi, jamii. Matatizo ya kijini yamekuwa mengi. Matatizo ya kijini yanakuwa mengi ambayo yanasababishwa na binadamu. Hapo nataka nitoe darasa moja, lakini naogopa nitawachosha, maana naona muda nao pia unatukimbia. Lakini nitakupeni na zawadi kama mtasubiri kidogo. Nimeahidi kuna zawadi leo nimewaleteeni kwa muda mwingi ambao nimepotea hapa. Zawadi hiyo inshallah mtapata Waislamu, ili mradi ikawasaidieni zaidi kuliko muda huu tuliotumia hapa. Majini kwamba wao wanatutesa mno, kwa sababu sisi wenyewe bila ya kujua binadamu tunayatumia majini. Kwa mfano, wewe unakwenda kwa mtaalamu eti umejenga nyumba, ile nyumba yako unaiona nyeupe hata kama rangi hujapaka. Unamfuata, bwana mtaalamu, nimekuja nyumba yangu bwana mimi nyeupe. Yaani sio nyeupe rangi, yani maana yake haina kinga. Unaepukana na kinga alizofundisha Mtume. Wewe unachofanya anakuelekeza mambo. Ima mtaalamu wa kienyeji yule ambaye anajua mambo ya kuandika andika, anachukua chupa anatumbukiza mule, si nywele mvi za mzee asiyepata mtoto, si kitu gani, anachanganya changanya mule, kisha anakwambia anaenda kafukie. Wewe hujui ya Rabbi, unachukua chupa moja unafukia barazani, lingine unafukia uani. Wewe hujui. Lakini kila kafara unayojua wewe duniani, yani kafara hiyo inasukumwa na majini. Kwa maana pale unachofanya wewe ni kumweka jini alinde yeye nyumba yako. Wama yaiduhum shaitana illa ghurur. Shetani ahidi akatekeleza jambo ila lazima ataongopa. Maana yake baada ya muda akakaa pale, mara kwanza atatekeleza kweli, na anaweza kweli akaja mchawi jasho likamtoka akajalishia barazani, lakini baada ya muda anahama yule katika ile chupa pale alipokaa, anatafuta mtoto wako au mkeo au wewe mwenyewe yule vile kama mwepesi mwepesi. Maana inawezekana hata wewe mwenyewe pengine unatembea na janaba kutwa nzima, maana jini ana njia zake kama nne hivi za kumuingia binadamu. Moja katika njia hizo ayukuta haupo tohara. Tohara sio maana yake kuwa na udhu. Unaweza kwa udhu huna, lakini yani upo tohara kwa maana huna janaba. Kutembea tembea na majanaba ni miongoni mwa sababu jini anakuwa na urahisi zaidi wa kuingia katika mwili wa binadamu. Jambo la pili, jini anaweza kuingia katika mwili wa binadamu maeneo ya hatari kama vile sehemu ambayo unastuka. Ndio maana unakuta mtu anaweza kukuloga wewe ukamaliza hata miezi 6 miezi 7 uchawi haujaingia mwilini. Kwa jini unajua yule mnyama anayekutafuta hapati nafasi ya kuingia mpaka lazima ustuke wewe. Uliza watu wote waliopata mtihani wa kulogwa watakwambia bwana, siku moja natembea alafu nikastuka ghafla tu pa mara tu nikaanza homa. Ndio yani lazima hiyo. Unajua kwa nini? Yani jini anapokustua ndio mwili wako unakuwa wazi, yale maeneo ya njia, na yeye anapata sababu ya kuingia katika mwili huo. Kwa hiyo maeneo ya janaba, maeneo ya fadhaa. Yaani ukiona sehemu umestuka na hakuna mtu anayelogwa, lazima atastuliwa, lazima. Ima atapita paka ghafla nyumbani kwako ghafla, au asubuhi, au mlangoni, au kwenye miguu yako, ile hamad nyoka, tayari unasikia mwili baridi, kitu kishaingia hapo. Mara shughuli hiyo hapo, kazi mpya hiyo, ushughulike kweli kweli. Lakini ndugu zangu, hakuna ufumbuzi wa matatizo ya kishetani na kijini yanayozidi Qur'ani. Hakuna duniani. Baya zaidi leo Qur'ani hatuijui ya Rabbi, ndio mtihani anatukuta kwa sababu Qur'ani hatuijui. Lakini mwenye kujua Qur'ani, ukitaka kinga ya nyumba ni Qur'ani, ukitaka kinga sijui biashara yako ni Qur'ani, ukitaka sijui kinga ya mambo yako, ukitaka chochote unachokihitaji Qur'ani inatosha. Lakini wewe kwa sababu hujui au unaijua lakini mvivu kusoma, unataka mambo rahisi rahisi, unatengeneza ilizi ya buluu na nyingine ya njano, nyingine nyekundu na nyingine nyeusi. Nyeusi unaweka chini ya kitanda, nyeupe unaning'iniza, nyekundu unaenda kufukia mlangoni. Wewe unajazia majini ndani ya nyumba yako, na baada ya muda lazima. Ndio maana leo unakuta katika majumba yetu watoto wa kike, madada zetu, mama zetu wengi wana mashetani wa kijini vichwani. Na hiyo ni moja katika matatizo ambayo leo yanatukabili. Tuelewe, tukielewa sayansi ya kijini hatupate tabu. Lakini nataka nifungie hapa. Majini Yakapanga safu mtu kwa mtu kututesa kila namna, alimradi unakwenda motoni. Leo mtu anakwambia bwana, mimi jini wangu mzuri kweli kweli. Hakuna jini mzuri anayekaa kichwani kwa mtu, kwanza muelewe hilo. Jini mzuri yoyote ni yule anaishi katika miji yake na wala hana muda wa kushughulika na binadamu. Hawa majini wote mnaona wanatesa tesa watu hawa, wanaotumwa tumwa na watu wa faraki hawa, kwenda kuzuru watu, kwenda kuumiza watu hawa. Hawa majini wote ni majini maasia na hawa ni mashetani wabaya na watakwenda motoni. Hakuna shetani aliyeumbwa akae kwenye mwili wa mtu. Na ndio maana hawa unapomsomea atoke anakuwa mgumu, manake akitoka tu wale majini waliokuwa wazuri kweli huko wanamkamata, wanamfunga, wanamulia mbali. Shetani mzuri akae kwenye kichwa cha mtu. Yeye katuma akae kwenye kichwa chako, anakulia time mingi tu huyo. Na bwana, mimi shetani wangu mzuri kweli kweli, unamfuga wewe kwa sababu nyinyi mnaona kwamba hamna kinga ila majini. Watu wengi wanajikinga na majini, na wenyewe majini wanasema ndani ya Qur'ani mule kwamba wa annahu kana rijalu minal insi ya'udhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa, kwamba binadamu wanajikinga na wanaume wa kijini katika miili yao, hakuna kinachozidishia baadaye ila ni kuangamia. Na watu wote wanatumia makinga haya ya majini na matalasimu na nini, baada ya muda lazima watapata matatizo tu, kwa sababu jini ana ahadi akatekeleza. Na binadamu tumekuwa dhaifu kwa majini kwa sababu Qur'ani hatuna. Qur'ani Mungu ameifanya iwe kinga kwa majini na mashetani, kwa sababu ndio maana alipotaka kuileta aliwazuia wasisikie kutokea mbinguni, na laiti angewaacha wangesikia tokea kule mbinguni, wallahi mimi na wewe tumekwisha duniani. Ndio maana leo ukisoma Qur'ani jini anakufa. Ukitulia wewe leo na Qur'ani jini anaumia, jini anahama kwenye mwili wa mtu, lakini Qur'ani tu. Muda huo nao wewe. Na ndo kwanza wewe ukilala ndombo la solo, nyimbo za kina Kingwendu, bwana mapepe, hujatulia tulia mapepe, ndio unalala hiyo. Sasa utakuwa salama? Na kweli naye anakuja mapepe kukupepea. Ndio maana leo majini yanaharibu watu shughuli zao, watu familia zao, yanaharibu majini riziki za watu, yanaharibu majini biashara za watu, yanaharibu majini ushirikiano wa watu, ndoa zinaharibika, wanawake wanakosa ujauzito. Yani yote matatizo haya ni kwa sababu ya misingi ambayo tunajenga mibaya ya kutojiandaa na Qur'ani. Mtoto kazaliwa, unamtumbukiza kwenye ungo, unamrusha dirishani, anadakwa nje na kaniki. Haya maana yake ni jina la mwanao anapewa na shetani. Huyu mtoto kazaliwa, basi ngoja bibi yake apandishe kwanza tumuulize. Basi bibi anaanza, anaitwa Udi, anaanza Haya, huyu mtoto jina lake nani? Kingongogwa. Wewe jina la kishetani umletee binadamu. Yaani mwanangu mimi ukampe jina la shetani Kingongogwa. Haya ni matatizo ambayo yanatukabili. Ninachotaka niseme ni kwamba tunatakiwa tuirejee Qur'ani sana ndugu zangu. Mimi labda niwaambieni tu kwa sababu muda nao umekwenda, inshallah na sasa hivi nipo, pengine Mungu akijalia kama nitakuwa Dar es Salaam na Ijumaa ijayo nitakuwepo tena Mtambani. Maana hiki ndio kituo changu muhimu zaidi kuwepo hapa. Ila nataka niseme ni kwamba sasa hivi alhamdulillah, kwanza cha kwanza tumewaandalia zile pamphlet zile, watu wa Mkulanga huko, watu wa Mbagala, kulikuwa na muhadhara wa Bwana Mazinge Mbagala, achane na mailizi sasa na matalasimu, wasome Qur'ani wakati wa kulala, wasome Qur'ani wakitembea, wasome Qur'ani. Kwa hiyo tuna dua na tuna kitabu tumekiandaa, lakini inshallah baadaye mtakipata baada ya kuzindua kile kitabu changu cha talaka. Maana kuna kitabu nimekitangaza siku nyingi, lakini nilikuwa nimekwama kwama na mambo, lakini inshallah sasa hivi karibu kitakuwa uwanjani. Nitaandika hicho kitabu, lakini nimeandika pamphlet muktasari dua ya siku moja. Ila katika kitabu hicho tutaandika dua ya siku moja, dua ya mwezi, dua ya wiki, dua ya mwaka, kinga ya nyumba. Tutaandika vitu vingi watu wajue namna ya kuitumia Qur'an. Lakini kuna ile hadithi ya Mtume anasema mwenye kulala akasoma suratul Fatiha na aya za mwanzoni katika suratul Baqara na Ayatul Kursi, kisha akasoma qul Allahu tatu wal mu'adhataini, akapuliza viganja vyake akajipakaza mwili mzima, hatoguswa na shetani yoyote mpaka asubuhi. Ile ni kinga kwa jini, shetani, popobawa, nani. Ile ndiyo kinga ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyofundisha, na wallahi ni kinga kweli kweli. Nitakupeni mfano mmoja. Kuna bwana mmoja alienda kwa mtaalamu kwenda kufuata dawa ya biashara huko Morogoro vijijini huko. Alipofika huko yule mtaalamu akamwambia, lala, kesho asubuhi twende nikakufanyie mambo. Lakini yule bwana ni mfanyabiashara wa sokoni, kawaida yake huakosi kulala na dua hiyo ambayo Mtume kafundisha. Yule mtaalamu alipomuingiza kwenye chumba alale usiku, alipanga mpango akamchezee chezee, na ndio desturi ya wachawi.
Yaani mchawi hata kama ndugu yako, ukienda kwa mchawi usiku lazima akupime we mtaalamu na we au bingwa au namna gani, au umechoka tabani. Kama umechoka choka ndio unaweza kufanya chochote, akakunywa nywele kidogo. Na jamaa yangu mmoja aliwahi kunyolewa nywele za kifuani hapa, miaka 4 hazijaota. Baadaye tena ndo kuna bingwa mmoja akaongea naye akamwambia ama madogo tu hayo. Akamshika pale akaomba dua zikaota. Duniani kuna watu bado wapo alhamdulillah. Basi yule bwana akalala kwa yule mganga, angoja asubuhi aende kwenye chaka huko akapigwa chale za biashara. Yule mchawi usiku kama kawaida yake, maana mganga mwenyewe mchawi, akaingia chumbani kwenda kumchezea. Alipoingia kakuta kichwa kitupu, miguu hakuna wala mwili. Akaona huyu bwana namna gani, macho yangu au ndo mambo. Katoka nje kenda kuongeza vimbwanga vyake anavyojua mwenyewe kwenye mkoba. Kaingia tena, kuingia tena kakuta miguu mitupu, mwili hakuna. Kaona kumbe naye mtu. Katoka akaingia tena mara ya tatu, kakuta kuna miti mitupu chumba kizima, hakuna mtu. Akaona hii mara nne nitakuwa sitoki huko. Hakwenda tena. Kulipokucha asubuhi, yule mtaalamu, yule bwana akaamka, mzee mimi tayari twende wapi? Sikule kama na nani? Ukome kabisa. Wewe unakuja kunijaribu mie? Mimi mbona sijui? Angalieni. Na ni kweli yeye anaona bwana hata baadaye yule mtaalamu akaona inawezekana bwana hajui kweli, labda akafanywa mambo bila yeye kujua. Akamwambia bwana wewe kwani ulienda kwa mganga gani? Maana wewe una mambo mimi mwenyewe sina hayo. Ndo akamsimulia yule bwana, anasema sina hata chale wala ilizi katika maisha yangu, ila kila akilala yeye husoma. Wewe unaona madogo umeyazoea, lakini wallahi ni kinga kubwa sana kusoma aya. Nikawaandalia watu wa Mkuranga na Mbagala tukawapelekea. Lakini ndugu zangu, niliwaahidi hapa kabla sijaondoka kwamba watu wanazidai sana keseti, mada zangu mbalimbali hizi. Alhamdulillah, sasa hivi nadhani mada nyingi zinarekodiwa. Kuna mada nyingi zimerekodiwa, lakini leo hapa nimwaleteni zawadi mbili. Kuna VCD kwa wale watu wenye deki za video CD, wanaweza kwenda kusikia na kuona kwenye television mada, na mada ambayo nadhani tumekuja nayo, kuna mada moja tu hapo nje. Mada inazungumzia nafsi. Ni nini nafsi? Nadhani mada hii zamani nishaongeongea hapa. Nafsi ilivyo, utendaji wake kazi, namna gani nafsi inamtia mtu motoni au peponi, matashi ya nafsi, unadhibiti vipi nafsi yako, na magonjwa ya nafsi kama vile hasadi, kibri, ria, tumeeleza kwa kina zaidi. Kwa hiyo hizi VCD Mtambani hapa leo mtazipata walau kwa gharama shilingi 4,000 tu. Na vile vile sio VCD tu, kuna kaseti za kawaida za redio ambazo tumezizoea hizi, na watu wengi wanazihitaji zaidi kwa sababu ndio wanazo deki zake hizo. Vile vile ngojeni dua, nimetumwa na imamu, mwisho tuna dua hapa kwamba hizo kaseti mtachangia shilingi 1,500. Kwa hiyo inawezekana ukachukua hizo kaseti shilingi 1,500, au kama una deki ya VCD nyumbani ukaone mwenyewe. Mihadhara unaifanya na hiyo mada ni muhimu sana. Hii mada ya nafsi ni nini ni muhimu sana, lakini inshallah hivyo siku nitaizungumza tena hapa ili angalau ieleweke inalenga nini. Maana nikitaja unaweza kuwa usielewe, lakini kama utachukua deki, utachukua VCD, ukienda nyumbani kutazama na wanao na familia na ndugu zako, mnaweza mkajitibu magonjwa kama kibri, hasadi, ria. Utajua inamwathiri mtu namna gani na namna gani unaweza kwenda motoni kwa magonjwa hayo. Lakini zile karatasi nilizoziandika kwa ajili ya kinga za kulala usiku, kwa wale wasiojua, nimeandika Kiarabu, nimeandika na Kiswahili. Hizi karatasi hivi zipo, lakini leo kwa nyinyi watu Mtambani mtachangia karatasi hizo kwa shilingi 300 300. Tumeelewana? Shilingi ngapi? 300. Naomba kina mama pia wapelekewe, na wao ndio wanasumbua sana mambo ya kishetani na majini. Na wewe inawezekana mwenyewe unajua au hujui, lakini karatasi hizo mtachangia shilingi, ziko mbili mbili. Utachangia shilingi 300 na kaseti shilingi 1,500 na VCD shilingi 4,000. Nimeeleweka? Kwa hivyo wenye uwezo sasa, na nyinyi mlikuwa mnadai Mtambani katika misikiti ambayo imedai sana jambo hilo, mpaka mkanipa rekodi hapa ili niwe na rekodi mada. Kwa maana hiyo ninachosema ni kwamba sasa kesi zinapatikana. Kama nitakuwepo Ijumaa ijayo mtapata mada nyingi, pamoja na mada hii pia mtazipata. Lakini leo chukueni hizo zilizoko, kwa sababu nadhani imebakia mada moja tu. Mimi nataka niishie hapo, lakini tuombe dua inshallah. Tuombe dua, na dua yetu tutaiomba tutatawasili kwa Qur'ani. Hiyo tu Qur'ani. Narudia vizuri eh? Tusome Qur'ani, tusome Ikhlas tatu inatosha sisi. Wale muadhateni tutamalizia, alafu tufanye dua. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Tumesoma sura hizi kabla dua. Mwenyezi Mungu siri ya aya hizi anajua zaidi, lakini tumesha shari za majini na binadamu, na vile vile kuna shari za watu wenye kutia wasiwasi kwenye vifua vya watu. Naona dawa zangu anataka tension hapa, na hisi kuna shaka shaka zimejitokeza. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awaangamize maadui hao, ili tufanye tuendelee kwa salama na umoja na mshikamano tulionao. Kwa hivyo pamoja na yote tunuie tuingie kwenye dua inshallah.